Utata unazidi kuonekana, bado pengo la Gamondi linahitaji mzibaji. Maneno haya ninayoyasema hapa ni maneno ambayo nimekutana nayo huko mitandaoni, ni kama kichwa cha habari ambacho kinasumbua sasa hivi sana na kujadiliwa zaidi huko kwenye mitandao. Yote haya ni kwa sababu timu ya Young Africans sasa hivi mwelekeo wake umeanza kuchepuka kidogo. Njia kuu Yanga imetoka, ipo katika njia za michepuko za pembeni, kitu ambacho hakiwafurahishi hata kidogo viongozi pamoja na mashabiki kwa upande wa Young Africans ama Dar es Salaam Yanga Africa. Michosho imekuwa ni mingi, watu wamechoka bwana, mashabiki wameshalalamika mpaka basi, kwa sababu mchezo wa kwanza kupotezwa watu walichukulia bahati mbaya, wa pili wakaona do, imekuwaje tena, watatu nao tena inakosekana nini cha kusema kwa sababu kama nafasi zote tatu unapoteza, kwa sababu Waswahili wanasema kutenda kosa sio kosa, kosa kurejea kosa. Imekuwaje sasa Yanga wametenda kosa wakatenda tena alafu wakarejea tena? Yani maana yake hii sasa imekuwa ni kubwa kuliko. Hapa ndipo ambapo mashabiki baadhi wakaanza kusema kwamba kitendo cha Gamondi kuondoka ni kibaya sana, na hizi ni kama laana za Gamondi sasa hivi zinafanya kazi. Baadhi ya mashabiki wamedariki kusema hivyo, lakini yote kwa yote tuseme kwamba ni swala la muda tu, tumpe time huyu mwalimu mpya wa Yanga, huenda amekuja na mifumo yake mipya ambayo italeta njia sahihi positive kwa wachezaji, na tutaona jinsi ambavyo vikosi vitabadilika na huenda vikatoa matokeo bora, matokeo muhimu kabisa kwa kikosi cha kwanza cha Young Africans, na maisha mengine ya furaha, amani kama yaliyozoeleka yakaendelea. Lakini yote kwa yote, Gamondi bado maua yake bado yapo Yanga na mifumo bado inaendelea kutazamiwa zaidi.